Muhkam albayana dhahir alburhan makhdhuf min aziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Laqad aqaftu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Maashira sada, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nisisitize ya kwamba bado tupo katika hitimisho la masiku 10, masiku matukufu, na leo hasa ni kilele cha siku ya Arafa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hisani na taufiki yake, insha Allah kesho itakuwa ni Eid al-Udhiya, yauma yudhahi an-nas. Tunamwomba Allah kwa hisani na mapenzi yake atuingize katika ibada ya sikukuu, tuisherekee, tuifurahie kama vile inavyotakikana, kwa sababu Mola wetu Jalla Jalal ameturuhusu kufanya hivyo. Laqad adhana Allahu lana bilfarhi wassurur, tunayo ruhusa ya kufurahi na kufurahi ni sehemu ya ibada. Lakini sasa tunaingia namna gani katika Eid? Maudhui ya leo yanasema almusamaha alkarim. Tataja nukta mbili kwa ufupi, tena hasatan tumechelewa na muda wenyewe wa hutuba pia. Tutazungumza nukta ya ibada muhimu kesho ya kuchinja. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hutuba ya Idi hii kubwa, hekima zake na busara zake, alikuwa akienda akiwa hali chochote, ili akitoka katika msalla akawahi kula nyama zile. Na utagundua Idi hii alikuwa akiifanya ndogo, hata ile sala yake, tilawa yake, ili watu wakawahi kuchinja, kwa sababu kuchinja ni baada ya sala ya Eid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo aliwakuta masahaba wamechinja kabla ya sala, akasema hiyo itakuwa sadaka miongoni mwa sadaka zingine, lakini baada ya sala ndo watu waende kuchinja. Kwa hiyo khatibu pia haimpendezi hutuba ikawa ndefu, swala ndefu mpaka saa 3 saa 4 watu ndo wanaenda kuchinja tena. Tutaigusa point hiyo inshallah kwa kiasi, lakini la leo la umuhimu ni almusamaha alkarim, ni kusameheana. Ndani ya Suratul Mujadala au Mujadila, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Kisha aya inayofuatia kibwagizo chake kinasema inna Allaha la'afuwun ghafur, inna Allaha la'afuwun ghafur. Tutajifunza sifa mbili hizi, afu na ghafur, na yote ni majina ya Allah. Lakini pia tutajifunza na jina linaitwa Haqqun na Ar-Rahman. Basi ndio hotuba yetu imekwisha. Al-afu ni msamaha na Ghafur pia ni msamaha. Al-afu ni msamaha wa sampuli gani? Baadhi ya kibarul ulama wanasema al-afu ni msamaha unaotokamana na makosa tunayoyafanya katika ibadati. Hujasali vizuri, hujasoma vizuri, unapata msamaha wa kiibada, al-afu. Lakini al-ghafur ni msamaha unaotokamana na zallat, matelezo, madhambi wa ma ashbaha dhalik. Lakini kwa upande mwingine wakasema siku zote mambo ukiona yametangulizwa mawili au matatu au manne, zingatia kilichotangulizwa kitakuwa ni supa kuliko kinachokuja.
Kama ni uzuri kitakuwa uzuri zaidi. Hapa Mwenyezi Mungu ametanguliza al-afu. Kwa hiyo al-afu thamani yake ni kubwa kuliko al-ghafur. Afu ni msamaha na ghafur ni msamaha. Msamaha wa maghfira ni unasamehewa madhambi yako, lakini yale makosa yako hayajafutwa, umepata maghfira. Lakini afu ni msamaha ambao lile kosa lako unasamehewa na kule mbinguni pia linafutwa, unakuwa umefungua ukurasa mpya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii hata katika dunia ipo. Kuna kesi mahakamani, unaambiwa kesi yako dismiss, ishakwisha kesi, lakini bado faili liko mahakamani, aliwezi kuondoka ili faili kwa sababu wewe mtuhumiwa una matukio mengi, bado linakushughulisha. Pengine rejimu itakaokuja kiongozi mwingine naweza nikaitwa, tufanye nini ili lile faili liondoke kule. Mara nyingine ukahonga, ukiambiwa na lile faili tumeliona limechanwa, hakuna kesi tena, hiyo ndo afu. Nini mfano huu nilipokuwa nikilenga leo, nazungumzia kusameheana. Na kwa nini nazungumzia? Kwa sababu siku zote hata hutuba iliyopita kimoja, makosa ya sampuli yoyote yale lazima yasamehewe, japo kuna baadhi ya makosa kisheria kama ya jinai hayaruhusiwi kusamehewa, hasa katika Uislamu. Kumsamehe mtu kuna sharti, huruhusiwi kumsamehe mtu mpaka uwe una uwezo wa kuchukua kisasi kutoka kwake. Usiwe unamsamehe mtu kwa sababu unamuogopa atakutenda. Huu msamaha wako utakuwa na walakini huu. Itakiwa umsamehe mtu alafu inda almaqdira. Sio unamuona mtu ni askari mwanajeshi kacheza na mke wake kaja na gwanda, ulikuwa unasemaje bwana? Ah, basi mimi nishakusamehe hakuna tatizo, lakini kumbe unamuogopa. Msamaha ni ule ambaye nina uwezo alichonifanyia nikamfanyia mara mbili, lakini kwa ajili ya Allah nikamsamehe. Naye ndio aliyafanya Mtume Muhammad. Aliteswa, alifukuzwa pale Maka, sahaba zake wakauliwa, familia yake ikadhuriwa. Baadaye anakuja Fathu Makka na jeshi zaidi ya askari 10,000. Anawauliza watu wa Maka, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hebu semeni wenyewe, mnahisi nitafanya nini mimi? Maanake ana uwezo wa kufanya chochote, lakini akaambia idhhabu wa antum tulaqa, amkeni mwende, nyote mko huru, nyote mmesamehewa. Alafu inda almaqdira. Makosa mengine ambayo yakisamehewa itakuwa ni kuitia ila dini, ni mtu ambaye atakayertad. Mtu akirtadi, kwa sababu hakuna kulazimishana katika dini, mtu kaingia kwa khiari yake, kwa hiyo akishaingia hakuna kutoka. Akirtad apewe siku 3 atubie ukorofi huo, asipotubia basi huyu atakiwa auawe. La ikraha fi din, hakuna kumfosi mtu katika dini hii kutiana karaha, umeingia mwenyewe. Uislamu unakuambia udkhul fi silmi kafa, ingia mzima mzima katika Uislamu. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu siku hizo anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hajaslimu. Mtume alimwambia shawir abaka kabla an tuslim, kamshauri babako kabla hujaingia katika Uislamu. Uislamu mtu hata akija leo nataka kusilimu, tunamuuliza unasilimu kwa sababu gani? Hebu tueleze. Kwa sababu ya mapenzi au umeipenda dini, umeielewa dini? Kwa sababu tuna mila zetu, hakuna kurtadi. Haya ni katika makosa yasiyosameheka. Ama ya sisi kibinadamu kusameheana ni wajibu. Wallahi, kuna baadhi ya watu wanakukosea sana, wanaona wewe hukustahiki kutembelea gari unaotembea nayo, hukustahiki kupata kazi uliokuwa nayo, hukustahiki kuwa na mke mzuri kama huyu, hukustahiki kuipata heshima ulioipata leo katika jamii. Wanakukosea hawa, walisha kugrade kwamba maisha yako wewe utazaliwa maskini, utakulia maskini, familia yenu ya kimaskini, utaendelea katika hali hiyo tu.
Mpaka kufa kwako wewe ufe hohe hahe, si maskini. Kumbe ile miwani walovaa kukutizama wewe sio miwani aloivaa Allah kukutizama wewe. Mahesabu yao kwako ni mengine ya kihasidi hasidi, na mahesabu ya Allah kwako ni mengine, kwa sababu watu wanatizama udhaifu wako uko wapi, unyonge wako uko wapi, kushindwa kwako kuko wapi, iwe ni silaha ya kukupiga, wakati Mwenyezi Mungu anatizama udhaifu wako uko wapi, apate kukupa nguvu, apate kukupa heshima. Inna Allaha yuhibbu lahfa, na Mungu anapenda kuwabeba wanyonge, ndo watu wake, ndio wapenzi wake. Sasa mambo yamekuwa kinyume hivi sasa, umepata ulichokipata, umebarikiwa ulichobarikiwa, sasa wanakuhusudu, wanakusema, wanakutweza, wanakutukana. Hawa wote wanakukosea makosa makubwa kabisa. Hasidi hana sababu. Sasa wewe kama Muislamu itakiwa wote hawa uwasamehe, ujitahidi sana kuwasamehe, tena msamaha ambao unasamehe kisha unaachilia mbali. Kuna faida gani mtu akukere akuudhi, umsamehe kisha uachilie mbali? Kwa sababu ukisamehe na ukiachilia mbali, Mwenyezi Mungu kesi kama zile anazichukua yeye, anakusimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almusamaha karimu. Waislamu, kusamehe sio kitu kidogo. Kuna maneno yanaandikwa ndani ya Qur'ani, inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin. Haya maneno ukichukua chaki ukaenda ubaoni ukaandika inna Allaha ma'a sabirin, yanaandikika kiwepesi sana, lakini ni mazito, lakini ni magumu, yanaumiza kuyavaa katika maisha ukawa na subra. Wanasema lan tablugha alkarama, huwezi kupata cheo cha mazuri hata talaqa sabr, mpaka magumu ya kupate, mitihani ikupate kisawasawa, kisha uingize asabru wa tahammul, subira na uvumilivu ndani yake. Kuna watu wanakera sana, wanaudhi sana, wamekuvuruga. Mara nyingine unawafadhili, mara nyingine unawazaa, mara nyingine unawashika mkono, lakini watu hawa wakufanyia mambo maudhi makubwa, bado inatakiwa wewe uwasamehe. Siku miongoni mwa siku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na sahaba zake radhiallahu ta'ala anhu, akawaambia hivi sasa atakuja mtu wa peponi. Akatokea sahaba wala si mashuhuri, watu wakamtizama, mmoja akamwomba ugeni nyumbani kwake. Alipokwenda kule nyumbani, kamchunguza, anaona usiku hana ibada nyingi za kujipinda, hana kadha wa kadha. Akasema, huyu kwa nini kaambiwa ni mtu wa peponi? Ilibidi amuulize. Akamwambia, bwana, hebu tupe siri, watu walikuwa wanataka kuiba katika kheri, kwa nini wewe Mtume kakubashiria wewe ni mtu wa peponi? Yule bwana akasema, kwa sababu tabia yangu mimi silali usiku mpaka niwasamee watu wote walionidharau, watu wote walionisengenya, watu wote walionisuhusudu, watu wote walionitukana, watu wote walionicomment vibaya mimi, kunichafulia jina langu, kunisengenya mimi, wote naambia Allah wote wasamehe fi dunia wal akhirah. Hili limemsababisha Mtume kambashiria ni mtu wa peponi. Na mimi na wewe kama utakaue mtu wa peponi, jenga tabia ya kuwasamehe watu. Najua tuna mafundo makubwa. Kuna vita nyingi duniani, kuna vita nyingi duniani, lakini vita vyote vinatokamana na vita ya aina moja. Ukiona vita vya panga, ukiona vita vya bunduki, asilia yake ni vita hivi vitatu. Kuna vita vya kwanza ni vita vya kimawazo, na vita vya kimawazo ni vita vikubwa kuliko vita vyovyote unavyovijua katika dunia. Lakini kuna vita vya pili ni vita vya kimaneno. Kuna vita vya tatu ni vita vya kimatendo. Ukimwona mtu amekuletea maneno makali, katoa maneno yakaupasua moyo wako, vita hiyo haikuanzia pale, ilianzia kwanza vita ya ndani kwa ndani, vita ya kimawazo. Hawezi mtu tu kukurupukia akakupa maneno mabaya. Vita ilianza rohoni kwanza, vita ya kimawazo. Na hizi zote ni vita kubwa.
Mtu anaweza akakwambia neno moja, neno moja tu likakutia kaburini, neno moja tu, usije tena hapa msikitini. Mnauona ulimi ninaotumia kuzungumza khutba, naweza kuzungumza maneno pengine yakakutoa jasho msikitini hapa, yakakuliza, lakini kinachofanya kazi yote wala si mkono wangu, ulimi tu. Bimaana ulimi ni kinyama kidogo kilaini, hakina mfupa Sheikh, kinaweza kikavunja moyo, kinaweza kikagombanisha msikiti mzima, kinaweza kikaleta machafuko, mpaka wanachuoni wakasema ulimi una madhara karibia 80 na bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema binadamu katika viungo vyake 360 kiungo chenye makosa mengi ni ulimi. Ulimi. Mpaka iko hadithi Mtume anasema fa idha asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatukaffiru al-lisan ay fatudhakkiru al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayuha al-lisan innama nahnu bik in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Asubuhi akiamka mwanadamu viungo vyote vinamwelekea ulimi. E bwana, wewe muogope Allah kuhusiana na sisi. Sisi wote tunakutegemea wewe. Kama utakuwa sawa, sote tutakuwa sawa. Ukienda kinyume, sote tutakwenda kinyume. Waswahili wanasema mdomo humponza kichwa. Tamtukana mtu unatiwa ngwala mguuni. Tamtukana mtu unapata kibao cha kichwa, hata kichwa hakijahusika, viungo vinalia ulimi, ulimi, na makosa mengi yanatokana na ulimi. Kwa hiyo vita ya pili ni vita ya kimaneno. Unaweza ukasukumiwa neno moja ukaona bora nafuu yako ujiue. Nilishawahi kumuona mama siku moja analia, anakuja ofisini kwangu akaniambia, nikitoka hapa kama hujanishibisha maneno mimi naenda kujiua. Sheikh Othman, mwanangu wa kumzaa mimi kanifukuza kwake, kaniita mimi ni mchawi. Neno tu hili, neno limemuuma kwa kiasi kikubwa sana. Ama vita ya pili ni vita ya tatu ni vita ya kimatendo. Sasa hizi vita zote, maneno, matendo, mpaka mtu akafa, hizi bado ni vita ndogo. Na watakatifu wengi, wacha Mungu wengi watashindwa kwenda mbinguni kwa sababu wanaonekana na kanzu na majoho na mawaidha mazuri, lakini ndani yao kuna vita ya ndani kwa ndani. Na hata mahakama za kidunia hizi zinahukumu vita ya nje. Mtu atakamatwa kwa sababu ameonekana kamtukana rais ulimi wake. Mtu atakamatwa kwa sababu anaonekana kampiga mtu, kamuumiza mtu. Hii vita ya ndani kwa ndani haionekani. Hii ndo asili ya machafuko yote. Sasa hii vita ya ndani kwa ndani inagawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kujidhania wewe mwenyewe vibaya, na ikiwa unajidhania wewe mwenyewe vibaya, sijui waliokuwa nje yako watakuwaje. Sehemu yake ya pili ni kuwadhania watu vibaya. Sehemu ya tatu ni kudhaniwa wewe vibaya. Kwa hiyo hii vita ya ndani kwa ndani ni vita mbaya kabisa. Sasa kuna baadhi ya watu wamekukosea sana, wamekuumiza, na kuna ugonjwa una trendi, ugonjwa wa chuki. Unatembea lakini una chuki. Chuki ni mbaya Waislamu. Ukiwa una chuki na imamu aliyokuwepo hapa, akipita kuswalisha tu anakushughulisha ndani ya sala, kwa sababu kuna ugonjwa moyoni hapa. Sasa tunaposema kusameheana, ina maana ndani kuna vifundo vimeshikana ndani yake. Wewe na mtalaka wako, na ushaapa wallahi na kuacha mimi huolewi, utakwenda hedhi mfululizo, sijui umemfanya nini, imekuwa hivyo, pengine hujaenda hata kwa mganga. Ulimi unaumba, ulimi unasuluhisha, ulimi unafarakanisha, ulimi una kadha kadha, mpaka leo hatulizani. Sasa msamaha, kumsamehe mtu sio kusema tu ah, basi yashaisha, ni kumsamehe na kutupilia mbali ile ndani ya roho. Sasa naleta mifano michache sasa, nafikiri utanielewa. Leo maudhui yetu inalenga watu wote kusameheana Waislamu, watu wote kupendana Waislamu, watu wote kuelekea mkono wa Idi wakiwa tuko kwa roho moja kabisa. Ili tusameheane, kuna mambo yafuatayo. Kwanza, usipomsamehe mtu kuna hasara nyingi unazipata. Hasara ya kwanza kabisa, Unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kakosea fulani, kwa nini we uadhibike? Hasara ya pili ya kutokusamehe, kwa sababu usipomsamehe mtu moyo ndo unauma. Wataalamu wa biolojia wanasema ule moyo wako ndo unapata uchungu mkubwa, mpaka wakasema hata mtu akiwa na hasira sana au una jambo limekuuma, kinachotakiwa cha mwanzo, kwanza kubali yale matokeo. Mfano, kuna mtu unampenda sana lakini kadai talaka, mmeachana, mahusiano yamevunjika. Cha mwanzo kubali kadari ya Allah, sema hivi, lompenda hajanipenda kama nilivyompenda mimi, kubali matukio. Cha pili wanasema tafuta chemba ukae ulie, kwa sababu kulia kunapunguza uchungu katika moyo, ni tiba ile kulia. Sasa ina maana uchungu unakuwa mwingi ukiwa hupendi kumsamehe binti yako kwa sababu kabeba mimba ambayo hukuitarajia, hata zile kinga zako za mwili unazidhoofisha, pengine ukapata maradhi ya stroke. Hasara ya pili, unateseka kiafya ukiwa huwezi kusamehe. Lakini jambo la tatu, maisha yako yanakuwa magumu ukiwa husamehe. Kuna baadhi ya watu ilikuwa wapige hatua wawe mbele kabisa katika maisha, lakini kila akitaka kufocus mlango anaotaka kuutumia, kuna sehemu fulani akifika pale atakata leseni ya biashara, lakini anayesimamia vibali vile ni mtu ambaye amekwazana naye, ameshindwa kumsamehe, haendi mbele, bali anapiga hatua 10 kurudi nyuma. Kwa hiyo kuna watu wengi ilikuwa wa focus mbele, wawe na maono ya mbele, wawe na maendeleo ya mbele, wameshindwa kusogea mbele kwa sababu wameshindwa kusameheana baina yao. Unao madereva wako, dereva mmoja mzuri au wafanyakazi wako wanafanya kazi vizuri sana, lakini mmoja akakuibia, akakukosea. Ubinadamu ni kukosa, hakuna mkamilifu. Ukashindwa kumsamehe, ukamleta mtu mwingine, ile kazi hawezi. Kuna mistake za maimamu. Imamu kateleza msikitini, nasema wazi wazi, bahati mbaya kala hela ya msikiti, hela tukihesabu hailingani na vile tulivyotaka, lakini mashallah kiraa chake kizuri, mashallah ametakharaj Masri huko, amesoma kweli kweli. Mtume anasema adhira akhaka ila 70 marra, binadamu hana ukamilifu, embu mpe udhuru mara 70, muongezee udhuru wake kwamba embu tumpe nafasi kwa nafasi nyingine. Lakini kwa sababu mmeshindwa kusamehe, muda ule ule mnamtoa, mnamfukuza imamu huyu, anakuja mtu mwingine hata kusoma hajui, anakuja mtu mwingine hata kuozesha ndoa hajui, mambo yakaharibika, hayaendi kama mwanzo, kwa sababu mmeshindwa kusamehe. Na mfano huo huo katika kazi zenu. Nilikuwa na mfanyakazi wangu mzuri katika mambo ya stationari, nimemleta mwingine lakini anafanya vibaya. Kwa nini umemleta mwingine? Alikuwa anachelewa, ananiudhi, nikafanya hasira, nikamfukuza. Kwa hiyo hasara ya kutokusamehe, unashindwa kusogea mbele. Watu wengi mpaka zile hasira alivyozibeba, kama ni maisha na nikose. Niende kwa haraka pointi ya mwisho. Hasara ya mwisho, asosamehe asamehewi. Wewe umemkosea Allah mangapi? Mengi. Tuna Allah akisema akusamehe inakuwaje? Kwa hiyo katika ishu ya kiimani, Muislamu lazima awe na sifa ya kumsamehe mtu. Lakini pia kuna mambo mawili. Kuna jambo linaitwa haqqun na kuna jambo linaitwa rahma. Haki iko juu sana, na haki ni jina lake Allah. Alhaqu ya'lu wa la yula alayhi. Tukisema twende haki bin haki, watu wengi sana watakufa hawafiki mbali. Kuna mtu mmoja alimwazima mwenzie milioni 100. Baada ya muda inshallah nitakurudishia. Muda ule ukapita, akazongwa, waliandikishiana nyumba mahakamani. Yule bwana pesa kaibiwa, hakuweza kurudisha. Baada ya kushindwa kurudisha, huyu bwana akasema, huyu hapa namdai, tumeandikiana mahakamani. Kwa hiyo nikienda mahakamani kudai haki yangu sikumdhulumu, ni haki yangu hasa. Lakini nikienda mahakamani familia yake itasambaratika, nyumba yake itauzwa, maisha yatamshinda, atakuwa watoto mbali, mke mbali, na yeye mwenyewe maisha yake yataharibika, na huyu ni Muislamu mwenzangu, lakini namdai milioni zangu 100, hii ni haki yangu. Lakini huyu bwana akasema kuna jambo lilokuwepo bora kuliko haki yangu, ni kuingia chumba cha rehema. Mimi naingia chumba cha rehema, namsamehe hizi milioni 100, Ili nyumba yake isiuzwe, familia yake isisambaratike, aendelee na maisha yake. Huyu akaacha chumba cha haki akaingia chumba cha rehema. Angeenda haki bin haki, huyu angefeli. Huyu akaingia kwenye huruma. Na Mtume asema rahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma Mungu atawahurumia, bali wahurumieni watu wa ardhini, watu wa mbinguni watakuhurumieni. Mwingine akawa anamdai yule yule shilingi 70,000 tu, akamwambia ya akhi, 70,000 zangu vipi? Bado sijapata. Akampiga, akamfanya kadha wa kadha. Huyu alienda haki bin haki. Sasa wewe unaye mke si mtiifu, huyu mke hafanani na wewe, mara nyingine anakutia aibu. Haki yako huyu anifai, nimpe talaka aende zake, na huna lawama. Lakini kupitia jambo hili mke huyu naingia chumba cha rehema, basi nitaishi naye kwa ajili ya watoto, watoto wakue, watoto wasiwe kama mayatima. Angalia kuingia kwenye chumba cha rehema, Mungu atakurehemu. Ukienda kila kitu haki bin haki, habari yake kubwa sana. Siku moja nilienda kufanya dawa sehemu, ilikuwa nje ya nchi, nikakutana na mwanachuoni mmoja, ni khatibu sana. Bahati mbaya amepata maradhi haya ya baridi. Nilipofika msikiti kama ule, nikasema la ilaha illallah, haya huyu mzee yuko hapa, nitaweza kusema tena mbele yake? Umeona wapi wewe tochi mbele ya jua? Yule shekhe akanambia, da bwana, nashukuru kukuona live, mimi nakufuatilia sana. Nikamwambia unanifuatilia mtu kama mimi? Ambia eh. Nikamwambia hata na mimi nakufuatilia sana, na baadhi ya hotuba zako naiba ili niseme. Nikamwambia sasa nashukuru nimekuona hapa, panaitwa Mihrabuni, vitani hapa. Mimi ni chipukizi, wewe ni mzee, umekunywa chumvi nyingi kwenye kazi ya dawa, na kuomba unipe nasaha zako, unanihusia nini hasa nikizungumza na Waislamu? Aliniambia jambo silisahau mpaka naingia kaburini. Aliniambia hivi, jifunze kuwasamehe watu, hasa katika huduma hizi za kiroho, hizi huduma za kidawa. Watakukosoa wengi, watakubeza wengi, watakuzomea wengi. Jifunze kuwasamehe watu. Tunaelekea Idi, jifunze kusamehe. Nikiwa nimefunga hotuba yangu ya Ijumaa kwa mfano huu, unaweza ukasema wewe unasema tusameheane, kosa kama hili unaweza ukasamehe. Kosa gani uweze ukasamehe wewe? Yuko kijana mmoja, kijana mwenzetu, kamtoa babake kijijini kwa sababu babake ni mjane, kafiliwa na mama, akamleta mjini, yeye ana vyumba viwili na watoto wawili na mke. Akampa babake chumba kimoja, babake mzazi mgonjwa. Siku hiyo anamwambia babake, twende tukasali Ijumaa hapo takuwa kwa Sheikh Suleiman. Babake akamwambia leo siwezi, nitasali dhuhuri kwa sababu sukari imepanda. Ambia haya hewallah. Akaenda na wale watoto wake wadogo msikitini. Wakati amefika pale msikitini, kile kitoto kidogo zaidi kikaanza kulia. Akasema nitaharibu hutuba na ibada za watu, wacha huyu mtoto mdogo nimrudishe, alafu nitakuja na huyu mtoto mkubwa. Alitarajiwa arudi saa 8 baada ya Ijumaa, karudi saa 5 kabla ya sala. Ile anarudi nyumbani mwake, Allahu Akbar, kamkuta babake mzazi mgonjwa juu ya kifua cha mke wake, anamzini mkewe siku ya Ijumaa. Akasema, mbona siamini ninachokiona? Huyu mke naweza kumpa talaka, huyu mzee hapewi talaka huyu, mbona kanifungulia ukurasa mkubwa mbaya. Tena, tena kile kitoto chake kidogo kinamwambia, baba, babu anafanya nini na mama pale? Ambia acha usilize, emkanitie mjomba wako aje hapa. Mjomba alipokuja, ambia mjomba, hebu niambie unaonaje hii hali? Ambia makosa. Mzee kulikoni? Ambia mwanangu, ibilisi kanipitia. Yule bwana akamwambia mjomba wake, leo Waislamu wakitoka Ijumaa waje wanizike, mimi naenda kujiua. Mzee akamwambia usithubutu kufanya hivi, akikosea mwenzio wewe usikose mara mbili zaidi. Allah alimwambia mtume wake, khudhil afwa, samehe Muhammad, waamur bil urfi, tenda kheri, waaridh anil jahilin. Hawa wajinga wapuuze, puuzia mambo kama haya, hili litaisha kwa kupuuzwa peke yake. Akiwa anapewa nasaha kama zile, akasema basi wacha nikamsamehe baba. Anaenda kumsamehe baba, anamkuta babake kaondoka na kila kitu ndani muda ule, pamoja na mke wake, wamemwachia vitoto. Kichwa kikazidi kuuma, ndo wanapendana sana, ndo wameenda kuishi, nieleweje? Ilimuuma sana jambo kama hili.
Basi kupitia jambo hilo akaambiwa endelea kuwasamehe. Wakakaa muda mrefu. Baada ya mwaka mke wake ndo kafungua simu, anampigia huyu bwana, baba fulani, samahani, najua nilikuwa naogopa nikajua utaniua. Anatarajia matusi nitakayopewa, vitisho. Lakini yule bwana akamwambia relax, relax mke wangu, wala tansau alfadla bainakum, tusisahau fadhila. Tumekaa pamoja, tumepakua pamoja, we ni binadamu, una makosa, hujakamilika, nishakusamehe. Imsahil khata lilukhuwa, futa kosa kwa ajili ya undugu, usivunje undugu kwa ajili ya kosa. Mimi nishakusamehe kabisa, kuwa na amani. Akaambia kama ushanisamehe, tukutane basi tuendelee kulea watoto wetu. Ambia hilo sasa sahau, na midamu umenipigia hiyo ndo talaka yako, lakini olewa, usikae hivi hivi, alafu niletee kadi ya mwaliko, inshallah nitachangia. Anamjaribu babake, simu inapatikana. Mwanangu, ambia baba, kuwa na amani, watu wazima hawakosei, wewe ndio umenizaa, kuwa na amani. Na jambo hili katika familia sijamwambia yoyote babangu, wewe relax, kuwa na amani kabisa. Mwanangu umenisamehe, ambia kabisa, na chochote unachokitaka nitakusaidia. Basi tuonane nikupe mkono. Ambia ama hili la kuonana mimi na wewe haliwezekani mpaka nakufa. Dhikrayat, naogopa kumbukumbu, nikikuona naweza nikakukosea babangu, lakini mpaka hivi sasa nakutumia masurufu yako. Haya, ungekuwa mimi na wewe ungesemaje? Ngeua, ngemaliza. Kaweza kumsamehe baba yake. Unao mtalaka wako, sameheana naye, alafu kesho Allah akijalia, jitahidi uchinje. Kuna fadhila nyingi kabisa. Maudhui ya leo inamaanisha sote tusameheane. Nimekuja mara nyingi msikiti huu, natumia fursa hii watu wote katika huu msikiti, hata usipate tabu kama ulishawahi kunisema vibaya, kwa bahati mbaya nishakusamehe, na nyinyi munisamehe kwa sababu ya utukufu wa Idi. Tunamwomba Allah atupeleke peponi kwa fadhila yake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmat wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil arsil ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ولا جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله قول بإمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر.